Ambayo iko katika maisha ya mwanadamu, tunaona ya kwamba dunia imechanganyikiwa. Na wakati tunapoendelea na somo ino, ni mengi ambayo tushajifunza kuhusiana na maisha ya mtu jinsi yalivyo na jinsi yanavyofarakana. Kwa kuwa hata Yesu mwenyewe alitabiri na akaona ya kuwa kutatokea na Makristo, na hawa Makristo watajaribu kudanganya dunia, watatanganya watu wengi kabisa, watu wawafuate. Na kweli tumeona kwa miujiza mingi ambayo Makristo wamefanya na kazi ile ambayo wamefanya si ya Mungu kamwe, bali imeleta utata kwa ajili ya kuchanganya wanadamu wasikapate kuona wema, na hiyo ndiyo imekuwa dhiki kubwa ambayo tungali tunaiangalia katika ulimwengu wa maazi. Katika kitabu hiki cha Mathayo mlango wake ni wa 24, aya 24 hadi kifungu chetu cha 27 kinatueleza kinagaubaga kila ambacho kinatendeka juu ya mataifa kwa sababu ya kuchanganywa na mwanadamu aliye wa kawaida kwa ulimwengu wa maazi. Na hii ikatuambia wazi kwamba kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapotosha, kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekane hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Bwana Yesu aliongelea jambo hili. Na hivi sasa vitu tunavyoangalia msukosuko ule ambao uko kwa hivi sasa, tunapata kuona ya kwamba uongo wa manabii, uongo wa Makristo, uongo wa watu wale ambao wanajiona ya kwamba hao ni watakatifu zaidi, umefanya mpaka hata taifa na mataifa imechanganyikiwa. Tunapata kuona kwamba wale wale wanaojiita Makristo ndio wale wale wanaopinga watu kuingia kanisani. Wale wale wanaojiita Makristo ndio wale wale wako wanachanganya hata na serikali kuu. Wale wale wanaojiita Makristo ndio wale wale wanaodanganya na falme. Je, Yesu alinena uongo? Ama Yesu alikuwa mwongo? Sidhani kama Yesu alinena uongo wala alikuwa mwongo. Kitu mimi najua ni kwamba hawa watu kweli wamepotosha dunia na kazi ile ambayo inayotendeka si ya kawaida kwa ulimwengu wa maazi. Napoendelea kwa ajili ya kuwashiri washirika wote wa kanisa la Toba Vunja, niliwaambia awali kwamba kuna uongo wa dunia na makanisa yote hivi sasa inamwabudu Efa ama inaabudu miungu. Na kama wewe ni mtu wa Mungu kamili, unataka kusimama kwa weledi wa Mungu, jitenge na uabudu shetani na ukamrejelee Mungu, utapona. Yesu alinena wazi ya kwamba yeye atakayeiokoa nafsi yake laiti ataiangamiza, lakini yule atakayeangamiza nafsi yake naye ataiokoa nafsi yake. Kweli kama sisi tutaanza kufuata maagizo ya kimapepo, tutaangamiza nafsi zetu, lakini tukikataa na hata tujiweke mbele, hata wakitaka watuue, watuue, tutaokoa nafsi zetu. Yesu ndiye aliyenena, kwa sababu siwezi nikasurutishwa kitu kile ambacho najua ya kwamba kinanitia motoni ama kile ambacho kinanipeleka jehanamu, na mimi nikakubali ya kwamba hiki kitu kiko sawa, naweza kukitumainia. Hapana, hakitawezekana. Neno hilo lingali linaongea tu na bado lingali linafunua, kwa sababu sisi wote tumekuwa ni wakosaji na ni watenda dhambi. Katika kitabu hiki cha Ufunuo mlango wake ni wa 18 aya ya 4, akasema, kisha nilisikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapiko yake. Bwana abariki hilo neno. Neno likatuambia wasi tutoke kwake. Yule mtu anapotaka kushiriki dhambi zake, tumwachie dhambi zake. Anapotaka kuabudu miungu yake, tumwachie miungu yake. Sisi tutoke huko, na tunapotoka huko tumuite Yesu, tumuite Mungu wa kweli, kwa sababu haya ni machuto ambayo tunayapata na haya ni mashaka ambayo yanaendelea kupatikana. Nami ninapoendelea kumalizia saumu yangu, nasema ya kwamba Mungu akawakomboe Wale ambao mmetatisika kwa kuungamia mapepo, wale ambao mmesumbuliwa na watu wa kuungamia mapepo. Nchi imefunikwa na mapepo, nchi imefunikwa na Belphegor, mkuu wa mapepo anayeishi ndani ya bahari, na Yesu akapata kutupigania. Mkabarikiwe nanyi nyote.